Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tuko hapa Jangalo na tukiwa na ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi ambaye leo tunaweza kupata faida kutoka kwake, lakini kwanza tupate majina yake kwa ukamilifu, alafu pili atueleze nini ambalo leo ametuandalia sisi hasa wapenzi watazamaji ambao tunafuatilia katika channel yetu Babu Salam. Ndugu yangu karibu sana katika channel yetu Babu Salam, na leo tumejivunia sana kwanza kukumbana na wewe katika mji wa Jangalo, ikiwa tumekuja kumzika ndugu yetu Bwana Saidi maarufu Nyange ambaye ndio alikuwa katibu wa msikiti katika msikiti mkuu wa hapa Jangalo. Wapenzi kwanza watazamaji watatamani kwanza kujua majina yako kwa ukamilifu, alafu tueleze ile ambalo umeafikiwa kulizungumza.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Ustazi Abubakari Hassan Gaha, ni mjumbe wa baraza la mashehe wilaya ya Chemba. Mimi nimekuja kwenye msiba ndugu yangu Bwana Nyange. Kwanza ni katibu wa msikiti wa Jangalo, ni kiongozi wetu ambayo anahifadhi nyaraka Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, ndio anahifadhi nyaraka hizi. Tunamuombea Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Kwani kwa hilo mimi nimekuja kujuana kwa sababu ya hilo tu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Leo wapenzi watazamaji watahitaji kusikia lipi la kuambia.
Na kuambia kwa siku ya leo ndugu yetu ameondoka. Alivyoondoka yeye alikuwa kama sisi, na sisi tutakuwa kama yeye. Kama tutakuwa kama yeye, tumuombe sana Mwenyezi Mungu tuwe na mwisho mwema. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, dafinu mautakum awsatu qaumin salihin, wazikeni maiti zenu usawa ya watu wema. Kwa nini? Kwa fa innal maita yataadha kama yataadha ala alhayy, hakika maiti anaudhika sana kama anavyoudhika mtu yuko hai. Kama mtu yuko hai anaudhika akifanywa mabaya. Sasa na maiti tulivyomzika huyu kwenye watu wema, basi anafurahi. Na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu basi tuwe tunafanya matendo mazuri ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani kufanya hivyo itakuwa ni kheri kwetu sisi na itakuwa ni salama.
Umetukumbusha katika zoezi ambalo la mtu kuondoka katika ulimwengu, hasa manake kwa hichi ambacho ulichokizungumza, manake kwa yule mtu mwenye akili sawa sawa, manake ataanza kujiandaa mapema kufanya ibada na kutengeneza kheri na kufanya istighfari kwa wingi. Wako ambao wao mtazamo wao mpaka leo wanasema bwana, saa hizi bwana ona ukufa ni wazee wazee, mimi nifanye ibada saa hizi bwana, kitu gani nilichokikosa, mbona na mali, mbona na afia, mbona hili. Kwa mtazamo wako Sheikh unalizungumziaje?
Kwa mtazamo wangu naliona jambo hili, watu wasije wakadhani kwamba wale wazee ndo watakufa, vijana watabaki. Sivyo hivyo. Tena vijana, ghanimatul insanu ashababu, faida ya mwanadamu ni ujana. Ukiuchezea ujana, ukifika kwenye uzee utajajuta baada ya kufika mzee. Utajasema laiti shababu yaudu yauma fa ukhbiruka bima fala almashib, laiti ujana ungalirudi kwa siku ya leo, basi ningeeleza kazi ya uzee ilivyo. Kazi ya uzee ni ngumu, lakini ukiwa na ibada, kazi ya uzee inakuwa ina afadhali kubwa. Angalia mtu anayeswali na ambaye haswali, umri wao uko sawa, lakini ukiangalia yule anayeswali ananawiri, yule ambaye haswali anakaa yeye ni mtu wa kulaumu tu, bwana mimi nashindwa kuamka, nashindwa kufanya hivi, kwa sababu hajafanya ibada. Lakini bado hajachelewa, aondoke kwenda msikitini akaswali, atajafaidika baada ya kufa.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji, hii ni mada ambayo kwa kweli mimi na wewe inatugusa. Muhimu ni kujirekebisha. Pindi unapoona mwenzio ametangulia mbele haki, maana yake baada yeye ni wewe. Sasa unajiwekaje mbali kama vile wewe hautoondoka katika ulimwengu mapema? Ndugu yangu Sheikh, nimalizie kipengele cha mwisho. Wako ambao unakutazama kwa wakati huu, neno lako la mwisho na usia wako lipi la kuambia?
Usia wangu na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, jambo kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu.
Na kumcha Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu akukuta maeneo ambayo unamuogopa Mwenyezi Mungu. Yale aliyokukataza basi uhame maeneo yale, uje maeneo sahihi ili uungane na wenzako. Kwa haya machache, alkamalu lillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, tuwashukuru sana na tuendelee kuwashukuru sana wale ambao wanatufuatilia sana katika channel yetu ya Babu Salaam Online TV, na hapa ndipo ambapo tunapokomea ama kufikia tamati baada ya kuwa tumesikiza mambo mazuri kutoka kwa mjumbe wa baraza la mashehe katika wilaya ya Chemba. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.